Leo ni siku nyingine njema tena ambayo imepata kibali machoni pa Bwana. Ni sikukuu ya watoto mahali hapa. Haleluya. Watoto mpo? Watoto mpo? Haleluya watoto. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja fungua na mimi katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37 na mstari ule wa 5 tutaanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kama Biblia ilivyoandika. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama, miganda yenu ikazunguka mganda, ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Natazama jua na mwezi na nyota 11 zimeniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kujifunza kwa habari ya ndoto. Andika kichwa cha somo kinasema, timiza ndoto yako. Timiza ndoto yako. Kila mtu aliyeko chini ya jua ambaye ameumbwa na Mungu anayo ndoto yake. Na kila mwanadamu anayo haki ya kuitimiza ndoto yake. Ni lazima uitimize ndoto yako. Ili uweze kuitimiza ndoto yako, ni lazima umshirikishe Mungu aliyeko mbinguni. Maana yeye ndiye aliyeweka hiyo ndoto ndani yako. Ndoto tunayoenda kuizungumzia leo sio ndoto ambayo umelala usiku afu ukaota, hapana. Tunaenda kulizungumzia kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari tuliyoisoma ni habari ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Kwa wale wasomaji wazuri wa Biblia watanielewa. Ila kwa yule ambaye anasubiri mpaka Jumapili kama hivi ndo anafungua Biblia, akifika nyumbani anaifunika. Nifuatilie utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia yake. Yusufu alikuwa ameota ndoto. Na katika hiyo ndoto aliyoiota ilikuwa ni miganda 11 imeinama kwenye mganda wake. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoto aliyoiota Yusufu haikuwa ndoto ya kawaida. Ndugu zake wakamchukia, na sio mwanzo wa kumchukia. Chuki ilianza pale ambapo baba alianza kumpenda Yusufu. Biblia inanieleza ya kwamba Yakobo alikuwa anampenda Yusufu kuliko watoto wengine wote. Yusufu alikuwa ni mtoto mtii, alikuwa ni mtoto mnyenyekevu, alikuwa anajituma, alikuwa hakubali kusikiliza maneno machafu ya kaka zake. Atakaposikia kaka wanaongea maneno machafu, anampelekea baba yake. Na baba akampenda zaidi Yusufu kuliko watoto wengine wote. Na katika upendo wake hakuishia kwa upendo wa mdomoni tu kumpenda, hapana. Alimshonea na kanzu nzuri. Ile kanzu ilidhihirisha upendo wake kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hii katika familia unaweza ukawa na watoto wanne. Katika watoto wako yupo mmoja wa pekee ambaye unampenda kuliko wengine wote. Na wengine wasijue kwamba unampenda zaidi, lakini kuna kile kitu ambacho kinakuwa kinakusukuma umfanyie mtoto wako ambaye unampenda sana. Haleluya. Yusufu alikuwa akipendwa sana na baba yake, na ndugu zake walikuwa wakimchukia mno. Mwambie jirani yako, kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako lazima litimie. Haleluya. Yusufu alichukiwa sana na ndugu zake, walimchukia mno. Hawakukubali kumwona Yusufu anashonewa kanzu na baba yake, wengine wote hawajashonewa. Hivi niwaulizeni swali, nyie watoto wa baba mmoja, alafu mwenzenu akaletewa kiatu kizuri, nyie wengine mtajisikia vizuri? Kwa nini hamjisikii vizuri?
Kwa nini hamjisikii vizuri? Mtaona yule mtoto anapendwa sana na baba yake ama na mzazi wake kuliko nyie. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Ndugu zake walimchukia, walimuhusudu. Na katika chuki Yusufu aliota ndoto. Na ndoto aliyoiota Yusufu ilikuwa ni kama tulivyoisoma. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu aliota ndoto. Katika ndoto yake aliota miganda 11 imeinama katika mganda wake. Haikuwa ndoto ya kawaida hiyo. Ilikuwa ni ndoto ya kushangaza. Ndugu zake walimchukia mno. Na mbaya zaidi, katika hiyo chuki ya ndoto ya kwanza, Yusufu akaota ndoto nyingine. Ndoto aliyoiota Yusufu ilikuwa ni jua, mwezi na nyota 11 zimemuinamia. Sasa hii ndoto alivyoiota, akaenda kumwambia baba yake. Baba yake akamkemea, akamwambia, we, ina maana mimi mama yako na ndugu zako tutakuja tukuinamie wewe hata nchi? Anaposema hata nchi, ina maana mataifa yote atakuja yamuinamie Yusufu. Yusufu hakukubali kukata tamaa, bado aliitunza ile ndoto. Na ndugu zake walimuhusudu. Biblia yangu inaniambia ndugu zake walizidi kumchukia. Lakini Yusufu aliing'ang'ania ndoto yake. Hakutaka kuiacha ile ndoto ikapita tu kama upepo. Hapana, alishikilia ndoto yake. Akasema, Mungu, kama ni kusudi ambalo umeliweka ndani yangu lazima litimie. Kwa namna yoyote ile, iwe kwa njia gani, lazima litimie kusudi ambalo Mungu umeliweka ndani yangu. Yusufu hakukatishwa tamaa na maneno ya ndugu zake. Na mimi nataka nikwambie mpendo, yamkini unapitia changamoto, japo maneno yanayotamkiwa, usikate tamaa kuielekea ndoto yako. Lazima umng'ang'anie Mungu, lazima umshikilie huyu Mungu ambaye ameiweka ndoto ndani yako. Ataenda kukupa majibu yasiyokuwa ya kawaida. Bado Biblia yangu inaniambia kwamba Yusufu alizidi kuchukiwa, lakini yeye hakukata tamaa. Leo hii wewe ukisikia tu kitu kidogo unaanza kukata tamaa, unarudi nyuma. Ulikuwa unaenda kutafuta nguo sehemu za kuuza, unakutana na mtu anakwambia wewe kule hakuna nguo. Anajua kabisa huyo mtu utakachoenda kukinunua ukikiuza lazima Mungu akuonekanie. Anasema usiende kununua nguo hakuna, mbona mimi nimeenda bwana, hamna nguo. Ukikata tamaa lazima urudi nyuma. Lakini ukimwambia shetani na kucholea mstari, navuka naenda, lazima nikanunue nguo, nije niuze nguo, lazima nipate hela. Mungu yupo atakushindia, Mungu yupo atakupigania. Ing'ang'anie ndoto yako. Usikubali kudharaulika, usikubali kukata tamaa. Lazima uipiganie ndoto yako. Pambana vyovyote vile uwezavyo kuifikia ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tulikuwa tumekaa nyumbani. Sasa mama yangu anapenda kutuuliza maswali. Akaniuliza, Grace, ukikuwa mkubwa unataka uwe nani? Nikamwambia mimi mama, nikiwa mkubwa nataka niwe daktari. Akamuuliza Phineas, wewe Phineas ukiwa mkubwa unataka uwe nani? Phineas akamwambia mimi mama nataka nisome, nifike chuo kikuu, afu nikimaliza nataka niwe rubani mkubwa. Mama akasema na yatimie katika jina la Yesu. Wote tukasema amina. Lakini duniani bado kuna watu wanajiita wenyewe Masanbalat. Sanbalat na Tobia kazi yao ni kuwakatisha watu tamaa wasiendelee mbele. Phineas akakutana na mtu akamwambia mimi nataka nisome afu nikimaliza elimu yangu niwe rubani. Yule mtu akamwambia, ha, Fini, mbona hata mimi mwenyewe nilikuwa nao uwezo wa kusoma, lakini bwana mimi nikaacha. Kazi gani wanaitaka? Kule kwenye ndege hakuna mwiko, kijiko, sufuria wala sahani kusema kwamba utasonga ugali, hapana. Ndege litaunguruma huko juu mpaka likatue, ndio unakula chakula. Phineas akasema, ha, hii ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yangu ni ndoto hii kweli? Hii ya shetani bwana. Mimi sitaki. Kama hakuna msosi basi mimi sitaki tena hii ndoto. Akabadilisha ndoto. Mdogo wangu mimi anapenda sana kula kula. Yaani yeye chakula ukikiweka hapa, umkaribishe usimkaribishe lazima asogee. Yeye naye anataka kula. Anapenda sana kula kula. Phineas akasema mimi nataka niwe mchungaji bwana. Nikipanda hapa madhabahuni nitawahubiria watu, afu nikimaliza kuhubiri nashuka mdogo mdogo ofisini naenda kutwanga msosi.
Phineas anasahau ya kwamba Mungu ameiweka ndoto ndani yake ya urubani, anatoka kule kuja kwenye uchungaji kisa msosi. Anasahau ya kwamba kwenye uchungaji kuna gharama. Mungu akikwambia funga siku 3 kavu uombe kwa ajili ya kanisa lako, lazima uombe, lazima ufunge. Katikati ya kufunga hakuna chakula wala maji. Lazima ukubali kushinda na njaa kwa ajili ya watu wako. Kama Bwana amekwambia ufunge, lazima ufunge. Phineas bado anakata tamaa, anasema mimi urubani bwana mbaya. Mimi napenda kula. Nataka niwe mchungaji bwana. Mimi nikishautwanga msosi afu naenda nyumbani napiga usingizi fresh. Kesho asubuhi nakuja tena kanisani nahubiri nagonga msosi. Si anapenda kula kula. Lakini Phineas akakutana na Sanbalati mwingine. Huyo Sanbalati ni ugonjwa unaomkatisha tamaa. Akasema mimi uchungaji tena sitaki bwana. Mimi kuwa mchungaji sitaki. Mama huwa anapenda kuita mabodaboda. Akiumwa wanakuja wanamchukua mdogo mdogo wanapeleka hospitali. Na yeye akasema aha, sasa hao mabodaboda nataka niwaoneshe. Mimi nataka nisome afu nifike chuo kikuu, nikishamaliza elimu yangu nataka niwe daktari. Wale mabodaboda wote waliokuwa wananikamata nyumbani hapa wakipigiwa simu kama upepo, walishafika wananikamata. Nataka niwakamate niwachome sindano mpaka wajisi. Yaani mpaka waseme hapana, kumbe zinauma. Kuwakamata wenzenu kuwapeleka hospitali ni kesi. Phineas anataka atoke kwenye uchungaji aingie kwenye udaktari, kisa anataka alipize kisasi. Mwambie ndugu yako iko ni kisasi. Usiwe kama Phineas. Anataka kulipiza kisasi. Lakini Phineas kwa vile bado yeye ni mtoto mdogo, atakapokuwa atapata ule ufahamu na kuirudia ndoto yake ya kwanza. Lazima kieleweke. Kwa maombi, kwa kufunga na kuomba, lazima Phineas airudie ile ndoto ya kwanza. Bado Phineas akabadilisha ndoto bwana. Na mimi nataka nikwambie mtoto anayenisikia mahali hapa, kama lipo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, lazima uling'ang'anie. Pambania kusudi lako mpaka litatimia. Usipende kusikiliza masanbalat. Tobia yupo kazi yake ni kukukatisha wewe tamaa usiendelee mbele. Lazima ukubali kuifikia ndoto yako. Usipende kukatishwa tamaa na maneno ya watu. Ukimsikia mtu anakuambia kazi yako ni mbaya, mwambie hapana. Kama ni kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yangu, ni lazima nilitimize. Kazi yangu ni nzuri, kazi yangu ni Mungu mwenyewe aliyeiweka ndani yangu. Kwa sababu hakuna mwanadamu hapa chini ya jua awezaye kupachika ndoto juu ya mwenzake. Hayupo. Lazima umlilie Mungu, mng'ang'anie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiendelea kusoma Biblia, Biblia yetu inatuambia kwamba Yusufu ilikuwa siku moja bwana, ndugu zake wameenda kuchunga shambani, kondeni, wanaenda kulisha ng'ombe. Nikiongelea kuchunga wote mnanielewa. Wameenda kuchunga ndugu zake. Yusufu akaambiwa na baba yake ya kwamba beba chakula uwapelekee ndugu zako upesi machungani, ukaangalie na hali yao kama hawajambo. Yusufu akasema sawa baba. Akanyanyuka akaenda machungani kuwapelekea ndugu zake chakula. Lakini cha ajabu, amefika karibu na ndugu zake, ndugu zake walimuona Yusufu. Biblia yangu inaniambia walipomuona Yusufu akasema, ehe, yule bwana ndoto sasa anakuja. Yule kielele wa baba yule wa kujifanya ndo anaota sana eti sisi tumsujudie. Sisi ni wakubwa zake bwana, hatuwezi kumsujudia yeye. Wakaanza kupanga shauri ya kumuua Yusufu. Lakini katikati ya majaribu Mungu yupo. Katikati ya kuziakiwa wewe Mungu yupo. Hajawahi kukuacha, hatawahi kukupungukia. Mungu atakushindia popote pale utakapokanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akafika pale. Alipofika wakamkamata, wakasema sasa tunamchinja hapa. Tunamuua. Kwa sababu anajua wakishamuua na ndoto yake itakufa pale. Wanasahau ya kwamba yupo Mungu juu mbinguni ambaye ameiweka hiyo ndoto, lazima itimie. Hata kwako leo lazima umwambie Bwana, kama umeiweka hiyo ndoto ndani yangu, lazima nilifikie kusudi langu. Usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kusikiliza maneno ya watu. Huyu Yusufu akamkamata. Lakini katikati ya maadui Mungu anaandaa mtu mmoja mwema akushindie. Mungu anaandaa mtu mmoja akutetee.
Kaka yake mkubwa akasema, tusimue bwana. Kwa nini tumwage damu ambayo haina hatia? Tayari Mungu anamtumia Reuben kumfikisha Yusufu katika ndoto yake. Wanajua ya kwamba wakimua ndo amezima ndoto. Hapana. Yusufu ilikuwa ni mpango wa Mungu aifikie ndoto yake. Si kwa kudharauliwa, si kwa kusemwa vibaya, kukata tamaa, aliendelea mbele, aliangalia anako kwenda. Ni sawa na leo unatembea, afu unakutana na kisiki, umekiona, unajing'ang'aniza kupita, hautajikwaa. Ndio ilikuwa kwa Yusufu. Alikuwa anapita kwenye majaribu mengi, lakini anazunguka, anasema hapana, lazima niendelee mbele, sitarudi nyuma. Mpango wa Mungu lazima utimie mahali popote pale, iwe kwenye mazingira yoyote. Mungu lazima akushindie, Bwana lazima akuonekanie, Mungu lazima awe pamoja na wewe. Hata Biblia inasema ujapopita kwenye maji mengi sitakugharikisha. Maji mengi leo hii tunaweza tukazungumzia hata ni maneno ya watu. Kwani maneno ya watu hayawezi kukatisha tamaa? Lazima ya kukatisha tamaa. Ukimng'ang'ania Mungu anayeona hiyo ndoto ambayo ameiweka ndani yako, atakushindia. Pambana na Mungu vyovyote vile. Lazima uifikie ndoto yako. Usikubali kurudi nyuma. Lazima umwambie shetani, kaa kushoto, kulia kuna Yesu. Ing'ang'anie ndoto yako. Hiyo ni hatima ambayo umeibeba, lazima uifikie. Usikubali kukata tamaa, usikubali kudharauliwa. Yusufu hakukata tamaa. Yusufu alivyomkamata wakasema, Bwana, sasa tunamtupa kwenye shimo. Si damu haina hatia, sasa sisi tutamtupa kwenye shimo. Wanajua ya kwamba mule kwenye shimo hakuna maji, hakuna chakula, atashinda na njaa hata miezi miwili, anaweza akafia mule. Lakini hata kama Yusufu angemwacha mule kwenye shimo, tayari angeendelea kumlilia Mungu. Kwani Wasamaria wema wapo? Wanaweza kapita pale wakamwona, na miezi miwili aliyoko kwenye shimo, yawezekana akawa anamlilia Mungu. Mungu anaweza akashusha chakula kwa namna yoyote. Mungu sio mwanadamu, siku zote Mungu anaishi. Mungu yupo. Mwanadamu unaweza ukafa hapa sasa hivi tukakusahau, lakini Mungu yupo, anaishi milele. Lazima ukubali kuing'ang'ania ndoto yako. Tunamsoma Yusufu. Biblia yangu inaendelea kuniambia kwamba Yusufu hakukata tamaa. Walipomdumkiza mule kwenye shimo, Yusufu alimuomba Mungu wa mbinguni. Na tazama, wanageuka tu, wanataka kuondoka. Wanaona Wamidiani wanakuja. Wakasema, bora tumtoe kwenye shimo tukamuuze akateseke. Wanasahau ya kwamba wanavyomtoa kwenye maneno machafu kumuingiza kwenye shimo, wanamsukuma. Wakimtoa kwenye shimo wanamuuza kwa Wamidiani, wanamsukuma. Na Wamidiani wakamtoa pale wakamuuza kwa Farao, walimsukuma aifikie ndoto yake. Yusufu hakukata tamaa, Yusufu hakuvunjika moyo, hakurudi nyuma. Aliendelea kuling'ang'ania kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yake. Biblia yangu inaendelea kunieleza ya kwamba Yusufu akauzwa kwa Wamidiani. Na wale Wamidiani walipofika kule wakasema, hapana, tusimtumikishe, tumuuze kwa Farao. Yusufu aliuzwa. Yusufu kutoka kwenye maneno machafu ya kaka zake anaingia kwenye biashara. Kutoka kwenye biashara, nyuma yake kulikuwa kuna shimo ambayo alidumkizwa. Na wewe leo unaweza ukatoka kwenye maneno machafu ukaingia kwenye shimo, na ukitoka kwenye shimo unaweza ukafanyika biashara. Yote hayo yanakusukuma kuweza kuifikia ndoto yako. Usipende kukata tamaa, usipende kurudi nyuma. Wewe ni mtu wa kurudi nyuma. Unatembea hivi, unaendelea mbele, unakutana na mtu anakukatisha tamaa, ngoja basi niende huku. Unaenda huku, unakutana na mtu anakukatisha tamaa, basi niende huku. Unaenda na huku, unakutana na mtu anakukatisha tamaa, utabaki kutangatanga, utaifikia ndoto yako. Yusufu hakukubali kutangatanga, aliendelea mbele, alinyoka kwenye mstari. Leo hii watu mnakutana na majaribu madogo madogo, mnaanza kurudi nyuma. Mnasahau ya kwamba Mungu yupo. Nani aliyemwomba Mungu hapa Mungu akaacha kutimiza anachokiomba? Mungu yupo, uking'ang'ana naye lazima akutimizie kile ambacho anakiomba. Yusufu alimng'ang'ania Mungu, hakukata tamaa. Yusufu hakusikiliza maneno ya kaka zake. Laiti angesikiliza maneno ya kaka zake sasa hivi angekuwa nyuma. Lakini Biblia yangu inaniambia Yusufu hakurudi nyuma.
Hakukata tamaa, aliliangalia kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Hakutaka kurudi nyuma eti kwa sababu kaka zake ni wakubwa, wamemzaa, eti baba yake amemzaa yeye ndo wa mwisho, alafu kaka zake ndo wa kwanza, awasikilize. Hapana, unaweza ukawa mdogo katika nchi, mdogo katika familia, lazima mpango wa Mungu uitimize. Endelea kuyafuata maisha ya mwenzako, unaanza kuyaangalia, unaanza kuyang'ang'ania kwa sababu Grace kasema ni daktari, ngoja na mimi basi niifuate kazi ya udaktari. Watoto mpo? Lazima uling'ang'anie kusudi lako. Usipende kusikiliza maneno ya watoto wenzio. Wapo watoto ambao wanakatisha tamaa watoto wenzao. Tukisema ya kwamba dunia imeharibika, imeharibika kweli kweli. Si mtoto, si mama, si baba, si mkubwa, si mzee, si kijana, wote wanaweza kukatisha tamaa wewe. Unakutana na katoto na kauliza, wewe hivi umepita pale kwenye nyumba ya Getruda ukamkuta Getruda yupo na shida naye leo anataka tufanye maombi ya nguvu. Hey, Getruda hayupo. Mbona nimepita si mama Nia na mama Juli hata hayupo. Tayari unaanza kurudi nyuma, Getruda hayupo. Unasahau ya kwamba huyu mtoto ametoka kule na kazi yake ni kukatisha tamaa. Sanbalat anaweza akawa mtu yoyote yule. Hata mama yako mzazi anaweza akawa Sanbalat. Na kazi ya Sanbalat ni kukatisha watu tamaa, wasisonge mbele, warudi nyuma. Waanze kuangalia ndoto za wenzao badala ya kuing'ang'ania ndoto yao, wanaanza kurudi nyuma, wanaangalia maneno ya watu. Usipende kusikia maneno ya wanadamu yanayokukatisha tamaa. Sio wote ambao wanakukatisha tamaa wewe. Kuna mtu anaweza akaja hapa akakutia moyo, na kuna mwingine tena anaweza akaja hapa akakutia moyo. Lakini katika hao watu wawili yupo mmoja aliyekutia moyo, yupo mmoja ambaye amekukatisha tamaa. Lazima uing'ang'anie ndoto yako. Ing'ang'anie kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu kafika kwa Farao, kikatokea kituko kingine. Sio mwisho wa changamoto. Changamoto ni nyingi ambazo mwamini unazipitia. Lazima uzishinde changamoto. Kubali kukabiliana nazo. Kama Yusufu wamemtoa kwenye shimo, wanamuuza kwa Midiani, Wamidiani wenyewe pelekeni kwa Farao. Yusufu hakukata tamaa, alienda kokote kule. Ili kuifikia ndoto yako ni lazima ukubali kuwa mnyenyekevu. Zipo changamoto nyingi ambazo unazipitia. Yamkini ni magonjwa, yote hayo yanaletwa kwa sababu ya matengenezo. Mungu anakuangalia, je, huyu mtu nimemwekea ugonjwa fulani, anaweza akapita hapa? Kuna mwingine akishaumwa ndio anaanza kuja kanisani, mguu unauma, mguu unauma, akipona hayupo. Mwingine anakuja hapa anamwabudu Mungu, akishapewa tu 10,000 hapa umuoni tena, kawatatokomea toko, hayupo tena kanisani. Lazima uing'ang'anie ndoto yako. Mungu anakupima na majaribu. Mungu yeye anakuangalia. Je, nikikupa kitu fulani utasimama na mimi? Je, nikikuangalia hapa una changamoto unazozipitia, nikakuponya huo mguu, utakuja kanisani tena? Kuna mwingine hapa, yani hapa ndo hapa. Akiumwa ndo hapa kanisani anapakumbuka. Kaja, e Baba nakuabudu. Ukichunguza anaumwa, akishapona yupo. Lazima ukatae hiyo roho, ni chafu, itakutafuna usipoikataa. Mungu anaangalia, je, akikupima vipimo fulani utakaa naye? Ama akikupa tu 100,000 leo ukaondoka hapa, utaenda huko nyumbani utamshukuru yeye. Jumanne utakuwepo ibadani, Jumatano seli utahudhuria, Alhamisi utakuwepo kwenye maombi, Ijumaa utakuwepo kanisani kwenye ibada, Jumamosi utahudhuria usafi, Jumapili utafika kanisani. Huyo ni Mungu ambaye anakujaribu wewe, sio mwanadamu. Hapa kila siku mnaweza mkawa mnapigizana kelele. Mchungaji anaweza akasimama hapa afu akaanza kusema, jamani, Jumanne kuna prayer line mahali hapa, usikubali kukosa. Kuna watu ambao watakuja kwa uaminifu na kuna watu wengine watakaofika hapa kuangalia mapepo. Sio kusudi la Mungu kukuleta hapa. Huo ni mpango wa shetani, lazima ukatae.
Eti kwa sababu mchungaji amesema ni prayer line, ngoja niende. He, kuna mama fulani anadondokaga na mapepo huyo. Yaani anaongea vituko. Ngoja leo nikasikilize. Ndio unakuja hapa unakaa. Unasahau ya kwamba mapepo yanaweza kukuingia hata wewe uliyekaa hapo unasikiliza. Mapepo yachaguagi sehemu ya kukaa, yanakaga sehemu chafu, na Mungu anakaga sehemu safi. Kwa mtu msafi akaagi sehemu chafu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yusufu kafika kule akakutana na kituko kingine. Kituko ambacho alikikutana nacho, kuna mke wa Farao ambaye alikuwa anamng'ang'aniza alale naye. Yusufu akashangaa, hiki kituko kinatokea wapi? Sio mimi naongea, hilo neno lipo kwenye Biblia. Ndio maana nikasema hata awali, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia utanielewa. Lakini wewe mwenzangu unayesubiria kama hivi leo ndio ushafungua, ukifika nyumbani basi nafunika. Tunasubiri mchungaji tena Jumapili akija, Baba yetu wa mbinguni. Jamani, fungueni Biblia kitabu fulani, hata kilipo hujui. Lazima uikatae hiyo roho. Hiyo roho ni chafu, mapepo hayo. Lazima ukubali kuyashinda. Ili uweze kulifikia kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, lazima upitie changamoto. Changamoto ni nyingi. Yusufu amefika kule akaanza kuambiwa na mke wa Farao alale naye. Akasema hapana, siwezi nikaufanya upuzi. Siwezi nikamtenda dhambi Mungu aliye juu. Na pia siwezi nikamkosea bosi wangu ambaye ameniweka mahali hapa, nikawa nafanya kazi ndogo ndogo. Kwa sababu Yusufu, Biblia yangu inanieleza kwamba alikuwa akishika kuku wanataga mayai, akienda kwenye mbuzi wanazaa, ng'ombe wanaongezeka. Iko ni kibali ambacho Mungu alimpa Yusufu. Na mojawapo ya ndoto ambayo Yusufu aliyoiota ni hiyo. Ndoto yake ilikuwa ni kuwa mtawala mkubwa. Yusufu alikubali kupitia hayo machangamoto aliyokuwa yakimkabili. Hakutamani kurudi nyuma. Aliling'ang'ania lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Na wewe leo lazima uling'ang'anie kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Yusufu aliling'ang'ania kusudi la Mungu. Hakutaka kuliacha. Kwa sababu alijua anayetimiza kusudi si mwanadamu. Hata kama akinifunga miaka mingapi, mimi nipo hapa namuomba Mungu wa mbinguni azidi kunifikisha katika kusudi ambalo ameliweka ndani yangu. Sitakata tamaa. Siwezi nikarudi nyuma. Ndio maana nikawatolea mfano wa Phineas. Phineas alikuwa ni mtu wa kutangatanga na ndoto. Na leo ukikubali kuwa mtu wa kutangatanga na ndoto, Mungu anakosa mahali pa kukaa, anaondoka. Kwa sababu leo uko kwenye uchungaji, kesho unasema mimi bwana uchungaji mbaya, mimi bwana nataka niwachome watu sindano bwana. Mimi bwana nataka niwe mtu fulani. Hamna chakula huko. Mimi napenda kula bwana. Mwanadamu gani anaishi bila kula? Yupo. Ukiambiwa ufunge na Mungu lazima ufunge. Kwenye kufunga unaweza ukala chakula. Au kuna mtu anafungaga hapa afu ikifika saa 2 anagonga chai, saa 8 anagonga ugali. Yupo. Yupo. Kama Mungu ameliweka kusudi ndani yako lazima ulitimize. Kubali kupitia changamoto nyingi, kubali kupitia mateso mengi. Lazima uifikie ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Yusufu kufika pale, yule mke wa Farao akamshikilia, akamwambia sikia, leo unalala na mimi. Yaani leo nakung'ang'ania haya mavazi yako haya uliyoyavaa leo unayashikilia hivi. Hauwezi ukaniponyoka leo. Yusufu akasema kama umeshikilia vazi, shika. Akakimbia. Lazima ukimbie dhambi. Dhambi ni mbaya. Afu dhambi inaua ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Utakapomkosea Mungu, Mungu anaweza kukutimizia jambo fulani mpaka uingie kwenye rehema. Na ukiingia kwenye toba, yapo mambo ambayo yanaondolewa. Kama ulikuwaga ni mtu wa kuwa, ulikuwa ni katibu mkuu mahali hapa, alafu ukaanguka, ndo kanisani ndo hivyo, uji ibadani wewe ndo mtu wa siku moja. Kama Jumapili hivi leo mnajazana, Jumanne 10. Si nipo hapa nakujaga kanisani mimi, au unaongea uongo? Jumanne mnakuja watu 10 mapengo tu kwenye viti.
Sioni hata watu. Mstari wa mbele una watu, wa pili una watu, wa tatu una watu, wa nne, wa tano hauna watu. Wamama wanajitahidi kufika mahali hapa, lakini wababa ndo mmezembea kabisa, mmelala. Ili kusudi la Mungu litimie ndani yako ni lazima ukubali kuhudhuria ibada. Hata ibada ni sehemu moja wapo ya wewe kukufikisha katika kusudi lako. Ndio kama hivi leo nimesimama na wewe hapa nakwambia, lazima upitie changamoto ili kusudi uweze kulifikia ndoto yako. Alafu ukafika nje ukakutana na watu wanakukatisha tamaa, utakata tamaa? Hautakata tamaa? Jumapili ndo unakuja kusikiliza, afu ukitoka nje unageuka tena. Ukiwa kanisani mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ukitoka nje sasa mkuta pale kwenye mgahawa mpaka saa 12 anagombania Yanga na Simba. Alafu kwenye Mungu sasa ndo amepoa. Hata ukimwambia afungue Zaburi sura ya 2 mstari wa 5, basi hapa ataanza kubabaisha macho, anaanza kushangaa shangaa, sijui nisome sijui nisisome. Hiyo ni dhambi, lazima uikimbie. Yusufu alikimbia dhambi. Alikubali kuacha vazi lake, anatimua nduki. Anasema hii ni dhambi, itanitafuna. Nimekubali kulala na mke wa Farao leo, kesho kutwa tutaenda kulala na mke wa nje kule. Ni dhambi au sio dhambi? Kulala na mke wa mtu sio dhambi? Sio mimi ninayeongea, Biblia imeandika. Sio mimi. Mimi simo kabisa. Hii Biblia ndio iliyoandika. Au niwafungulia nisome mtaamini? Lazima ukubali kuikimbia dhambi. Dhambi ni mbaya. Alafu dhambi inaua. Kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Basi wewe leo umelala na mke wa mtu, kesho unaamka unaugua ukimwi, hautakufa? Hiyo ni dhambi. Alafu pia Yusufu akatimua nduki. Na katika kutimua kwake nduki akakutana na mtu. Huyo mtu akamwambia, wewe umekubali kulala na mke wa Farao, sasa leo adhabu yako ni gerezani. Gerezani pabaya. Gerezani ni sehemu chafu. Gerezani sio sehemu nzuri. Mpaka apige kengele ya kwanza unageuka. Unalala tena. Ya pili unageuka. Akati ushasahau maisha nyumbani. Yalikuwa ni kujimwaya mwaya tu kwenye kitanda unalala unavyojua. Lakini gerezani ni upande mmoja kulala. Unakula maharage mabovu, hayajaiva. Nyumbani kwako ukikaa wewe mwenyewe huwezi pika. Yanaiva au hayaivi? Hivi naongea na watu, naongea na mawe. Sasa mbona muongei? Usikia nikwambie. Asiyeongea anamuita hapa aje ananiambia ninachokifundisha. Yusufu yuko kule gerezani. Ameishi gerezani miaka 2. Na kuna watu ambao waliota ndoto. Na hao watu waliota ndoto ambazo hakuna mwanadamu awezaye kuzitafasiri hapa duniani. Wakamweleza Yusufu. Yusufu akawatafasiria. Akamwambia, wewe ni siku 3 baada ya leo utakuja kutolewa afu unarudishwa kwenye kazi yako. Akamwambia, na wewe ni siku 3 baada ya hapa utakuja kutolewa, kichwa chako iko kinakatwa. Yule mtu haikuwa taarifa nzuri, ilikuwa ni taarifa mbaya. Kiasi kwamba hata kama angeamua kutoroka, lakini ni taarifa imetoka kwa Mungu, sio kwa Yusufu. Yusufu yeye kazi yake ni kupeleka ujumbe. Kama mchungaji akishafika hapa anakuletea ujumbe, wewe lazima usimame vizuri na Bwana. Usiposimama vizuri na Mungu, kuna laana ambayo inakutafuna. Bwana anasema na mimi ya kwamba kuna kitu ambacho hakiendi kutimia kama utasimama vizuri na Mungu. Ukiyapuuzia yale maneno, ipo siku utakuja kujuta. Yusufu yupo kule gerezani, akamwambia yule ambaye atarudishwa kwenye kazi yake ya kwamba utakapofika kule usinisahau mimi. Lakini Biblia yangu inaniambia ya kwamba baada ya mambo yao yote kutimia, wote wawili walifanywa kama Yusufu alivyosema. Yule ambaye aliambiwa asimsahau Yusufu akamsahau. Mwambie jirani yako, adui anaweza kukusahau. Kuna mtu mwingine unaweza ukamsaidia hapa kumpa hata 200 ya nauli aende dege kwa ndugu yake, akifika kule anakusahau kabisa. Lazima umkumbuke mtu ambaye amekuvusha.
Hata leo hii tunaweza tukasema kwamba mchungaji hapa amesimama anakuambia kwamba huo ugonjwa unaenda kupona leo. Akakuombea ukapona. Utakapopona usisahau Mungu. Kwa nini unamsahau Mungu? Unaondoka unatokomea natoka huko mbele ya safari. Tajijua mwenyewe mimi nishapona bwana. Kwani kwa Mungu tunafuataga nini? Si uponyaji tu. Ukishapona tena kuna haja ya kukaa pale, unafanya nini sasa? Si bora hata niondoke. Unaondoka. Ukishaondoka upo uwepo ambao utakuacha. Zipo nguvu za awali zilizokuwa zikitumika na wewe zitakuacha. Yusufu hakukata tamaa. Biblia yangu inaeleza kwamba Yusufu hakuvunjika moyo, aliendelea mbele. Hakutaka kusikiliza Sanbalati ambaye anamkatisha tamaa. Aliendelea mbele. Sasa kimbwembwe kikatokea. Mwambie jirani yako kimbwembwe. Kimbwembwe. Sio kimbembe, kimbwembwe. Kilitokea kule. Farao aliota ndoto na hiyo ndoto hakuna aliyeweza kuitafasiri. Ndoto ya Farao ilikuwa ni ndoto nzito sana. Na Mungu alikuwa tayari alishamuonesha Farao kwa habari za miaka ijayo. Yusufu akiwa kule gerezani alizidi kumlilia Mungu, alizidi kumng'ang'ania Mungu. Hakukata tamaa. Bado alizidi kumwambia Mungu, Mungu, hii ni kusudi ambayo umeliweka ndani yangu, lazima litimie. Mmoja ya sifa ya wewe kuifikia ndoto yako ni maombi. Lazima uombe. Kuna mtu ambaye hapa Mungu amempa ndoto ya kuwa mtu fulani, akatoka hapa, basi yeye ndo zake ndo habari za kutangaza kama Phineas. Akifika kwa mtu yule anamwambia, mimi bana rubani. Ndio wale watu wa kukatisha tamaa wanakuja hapo hapo. Kwa sababu hamna maombi, hauombi. Kutoa kwenyewe ndio mpaka ulazimishwe, mpaka mchungaji asimame hapa. Jamani, usipomtolea Mungu, Mungu anakasirika. Ndio wewe unaanza sasa kutoa. Au mchungaji asimame hapa ametoa, amevaa suti, amependeza. Siku ya furaha ni leo, njoo mtolee Bwana. Ndio unaanza, mchungaji kapendeza leo. Ngoja nikamwangalia usoni. Umebeba sadaka yako, nenda naidumkiza mule. Si kwamba umeenda kudumkiza sadaka, hapana, umeenda kumwangalia mchungaji usoni. Kama wapo watu wa namna hiyo wapone. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akakumbukwa. Mwambie Mungu alimkumbuka Yusufu. Mwambie jirani yako Mungu alimkumbuka Yusufu. Yusufu wakati akiwa gerezani kule Farao alipoota ndoto akajua ni ndoto tu bwana. Lakini alipoamka asubuhi moyo wake ulifadhaika. Akili yake ndio ilifikia mwisho. Akasema, hii ndoto niliyoota ndoto ya namna gani? Kaita waganga, wachawi wote wameshindwa kuitafasiri ile ndoto. Lakini yupo Mungu wa mbinguni ambaye alikuonyesha hiyo ndoto awezaye kuitafasiri, na si mwanadamu. Kwani mganga ni Mungu? Ni mwanadamu kama wewe, anatofautiana tu mavazi anayoyavaa yale na nguvu zake mwenyewe, nguvu za kishetani, nguvu za kipepo. Mganga si kitu. Kwani wewe aliyekumba ni mganga? Amekumba Mungu, na Mungu akishakupa kitu alafu wewe ukaenda kwa mganga, sasa yule mganga anaweza kukitimiza? Ni Mungu ambaye amekuwekea hiko kitu awezaye kukitimiza, si mganga. Mganga anakukatisha tu tamaa na yeye ni Sanbalati mmoja wapo. Mganga ni Tobia tu yule. Kazi yake naye ete ng'ombe 200 hapa. Anaenda na afyeka pyu. Na muujiza upati. Hata kama ukipata utajiri ni wa kipepo, sio utajiri utokao kwa Mungu. Mungu akikupa utajiri ni kidogo kidogo, sio mara moja tu wa zimeshuka. Hapana, unaanza kujikuta kitu fulani kilikuwa kiendi kinaenda, mambo fulani alikuwa ukiyafanya yasogei mbele yanasogea. Huo ni muujiza ambao Mungu anauachilia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yusufu Mungu alimkumbuka, akaitwa kwa Farao. Yule bwana akamkumbuka sasa. Biblia yangu inaniambia kwamba Yusufu akaitwa. Baada ya yule bwana kumkumbuka Yusufu, Yusufu akaanza sasa kukumbukwa na yule dogo. Anaanza kumkumbuka Yusufu. Farao, kuna mtu kule yupo.
Tuliota ndoto na tazama ndoto zetu zote zikatimia. Labda anaweza kukutafasiria hapa. Huyu Yusufu Mungu alipomkumbuka akaenda kule Farao akamwambia, tazama wewe nimekuleta hapa, lipo kusudi ambalo nataka uniambie leo. Kwanza, kitu cha kwanza akaoge. Watu wakaharakisha kumwandaa Yusufu, wakamkata na nywele tayari kabisa, wakampaka dodo na nzuri ya uhakika, inanukia hatari. Mwambie jirani yako, adui ipo siku atakupaka dodo nut. Utasahau yale maisha ya awali. Lazima yale maisha ya awali uyasahau. Na ili uifikie ndoto yako ni lazima upitie changamoto. Hata gereza ni sehemu moja wapo ya changamoto. Kwani gerezani ni pazuri? Si pabaya? Sasa kama ni pabaya, sio changamoto hiyo? Kila muda uko chafu chafu, pachafu mno. Na huyu Yusufu baada ya kupakwa donut kakaa pale na mfalme. Sasa anaanza kumwambia mfalme, ndoto yako ni 1 2 3. Mfalme akasema tufanye nini basi? Ni sawa na leo hii Rais Magufuli anakuja kumwambia Mama Junior pale tufanye nini? Akati yeye ndo mkubwa wa nchi. Anayejua kuiongoza nchi ni nani? Rais. Ni kazi ya rais kuiongoza nchi. Sasa wewe ushaambiwa kuna miaka 7 ya njaa inakuja, ikiisha hii miaka 7 ya shibe, tufanye nini basi? Hilo ni swali la kipuuzi, tena lilikuwa ni la kitoto kwa Yusufu, hata kwa akili zake alilijibu. Akamwambia wakati wa shibe tukusanye vyakula, ili wakati wa njaa ukifika tuwe tayari tuna vyakula. Farao akasema ni jambo jema, basi tufanyeni hivyo. Akasema nimekuweka kuwa mkubwa sana. Fungua na mimi Mwanzo. Mwanzo sura 41 mstari wa 41. Tasoma kama ilivyoandikwa. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mikononi mwa Yusufu. Akamvika vazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambayo utakuja kuwa mkubwa katika nchi, wapo watu ambao watashangaa. Kuna mtu mmoja ambaye atakuja na shangaa hapa, ha? Yaani aliyetoka gerezani juzi kaja kuwekwa mkubwa. Akati mimi ninayefanya kazi kwa bidii hapa ni bado mdogo mdogo hivi. Ni bado hata watu hawa rais walishangaa kwanza. Walishangaa kabisa. Mimi ni mke wa Farao. Farao ni mume wangu. Anaweza akanitoa mimi hapa nikawa juu yake. Lakini haikuwa hivyo kwa Farao. Alimpa nafasi yule ambaye aliwekewa kusudi la Mungu ndani yake. Kama kusudi la Mungu lipo ndani yako linaweza likatimia kwa namna yoyote ile. Hakuna mwanadamu aliyelitimiza kusudi lake pasipo kupitia changamoto. Kamuulize daktari. Daktari ukifika pale muulize, eti daktari, wewe ulipokuwa mtoto unasoma au kupitia changamoto? Atakwambia kama fimbo alitandikwa, adhabu alipewa kuchimba mashimo. Wa shule za msingi mnanielewa? Afadhali hata hizi za medium. Wenzetu wanakula raha tu. Asubuhi anamkuta mfanyakazi alishafagia uwanja. Lakini chelewa uone sasa. Alafu usiende na fagio. Utaona kimbwembwe chake. Huko fimbo zinaingia. Lakini katikati ya fimbo mwambie Mungu, lipo kusudi ambalo nimelifuata hapa. Sio fimbo. Kuna kusudi ambalo umeliweka ndani yangu na mimi ninakuja kulitimizia hapa hapa shuleni. Sio sehemu nyingine. Watoto mpo? Someni kwa bidii. Usikatishwe tamaa na fimbo za mwalimu. Mwalimu anakupiga, anakusukuma kuweza kufikia ndoto yako. Zile fimbo unazochapwa, ukifika mtihani utakaa kufanya, utazikumbuka zile fimbo. Aha, hizi fimbo nilichapaga nilikosa swali fulani, afu jibu lake lilikuwa hili. Na hapo ndipo unajaza. Tayari zile fimbo zinakufanya ukumbuke yale unayofundishwa. Kuna bwana mmoja alikuwa na mtoto wake.
Huyo mtoto alikuwa anasoma shule za misingi tu kama hivi. Na huyo mtoto alikuwa gani wa mwisho kila siku. Yaani yeye afanye mtihani, afanye maswali mawili anakosa sifuri. Na mwalimu ile sifuri anamwekea macho na masikio. Nao soma, si mnanielewa? Macho na masikio yapo kama kawaida. Masikio na kitobo, au sikii, au sikilizi darasani. Yule bwana mwanae alikuwa akifanya mtihani yeye ni sifuri. Atoke hivi yeye sifuri. Alikuwa hafanyi jambo kwa usahihi. Lakini yule jamaa alikuwa ameokoka, akamwambia mwanangu soma. Ukisoma unataka uwe nani? Yule mwanae akamwambia mimi nataka niwe mtu mkubwa katika nchi. Baba yake akamwambia soma, utaifikia ndoto yako. Usikatishwe tamaa na sifuri. Ile sifuri ukiongeza sifuri nyingine mbele afu kaeka moja nyuma inakuwa ngapi? Inakuwa ngapi? Ile 100 ipo siku utakuja kuifuata, utaipata tu. Kubali kupigwa mwanangu, soma kwa bidii, soma kwa uchungu. Yule mtoto alilihifadhi lile neno, akawa anatembea nalo kila siku, anafika shule. Sasa kuna mwalimu mmoja akamtunga jina, akamuita Mr. Frog. Frog ni chura. Kila mmoja anamjua chura, ama hamna anayemjua chura hapa? Yupo. Chura ukimweka hapa na sisimizi, afu ukaanza kumpiga teke chura, sisimizi atafika mbele, chura bado yuko nyuma. Chura ni mdudu, yeye anaga makao, anatapatapa tu, analukaluka tu. Chura hata ukimtia teke kwake halali. Yule jamaa akaitwa Mr. Frog kwa sababu ya ule uelewa wake mdogo wa darasani, anawafuata tu wenzake, analukaluka, anaga pa kuelekea, akaitwa Mr. Frog. Ili jina lilimchukiza, akaenda kumwambia mzazi wake. Mzazi wake akamwambia, aha, wamekuita Mr. Frog, sasa subiria. Hilo Mr. Frog hata mimi nitakuwa nalitumia, lakini kumbuka lipo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, si jina. Yule Mr. Frog akafanya mtihani wa darasa la 7, akatoka bila cheti, yani kafeli kabisa. Kafeli, hamna hata moja aliyopata. Kafeli. Kufika huko nyumbani, baba yake akamwambia, mwanangu sikia, nitakusomesha mpaka uifikie ndoto yako. Kama ni kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako lazima litimie. Hata kwa Yusufu tuliangalia. Na huyu bwana akawa anamwambia Mungu, Mungu umenipa huyu mtoto, lazima litimize ile kusudi lililoko ndani yake. Huyu mtoto akasomeshwa na baba yake. Baba akamsomesha kwa namna yoyote ile, iwe pesa, iwe nini, kamsomesha. Mtoto akaifikia ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ukifikia ndoto yake, mtoto wa mwalimu akaumwa. Yule mwalimu alikuwa anamuita Mr. Frog. Na walimu kama mpo mahali hapa, mpone kuanzia leo. Msipende kuita majina ya wanafunzi ya ovyo. Mwanafunzi unakuta darasani anaitwa Kenge. Mimi mwenyewe nilikuwa nasoma shule ya msingi hapo. Kenge. Naitwa Kenge na mwalimu. Akiingia darasani yani hujafanya kitu, Kenge nyewe. Tayari mshatukanwa. Kwanza mtaelewa kitu, mwalimu mwenyewe huyo anaingia anafundisha. Sawa na kwamba anawapigia makelele tu. Mnaanza kulikumbuka ile jina la Kenge kichwani. Usitafakari majina yanayoitwa. Yale ni mateke tu yanakusogeza mbele. Huyu Mr. Frog alipoifikia kazi yake, akafika pale kwenye ofisi yake moja kubwa sana, akakaa. Ni mtu mkubwa katika nchi. Yule mwalimu mtoto wake baada ya kuumwa akampeleka mahospitali makubwa makubwa hapa chini, ikashindikana. Wakasema madaktari wakamwandikia barua atoke nje ya nchi akatibiwe. Na kutoka nje ya nchi kuna masharti ya kufuata. Taratibu ni nyingi. Akaambiwa ya kwamba kuna mtu mmoja kule akikusainia sasa hivi tunatoka nje ya nchi. Yaani hata dakika hii unaweza kaondoka. Yule mwalimu akafanya jitihada za kumpata yule mtu. Alikuwa hajui kama anayemtafuta ni Mr. Frog. Yule mwalimu anamtafuta vibaya, anapalangana popote pale awezapo yeye afikie huyo mtu. Alipofika akaambiwa ingia ofisi fulani. Kaingia akapiga hodi. Hodi. Mr. Frog kakaa anakula raha kabisa na feni inampepea. Anazunguka tu kwenye kiti chake mwenyewe. Frog huyo. Shakumwona Frog amekaa kwenye kiti? Frog kakaa kwenye kiti. Kapiga maani saa fresh. Kiatu yani sio cha nchi.
Kimesoma shule kiatu. Mr. Frog kavaa kiatu chake safi, anapulizwa na feni mwenyewe. Hana hata habari, ashayasahau ya mwanzo. Kama Yusufu ukiendelea kusoma Biblia unakuta alishasahau yale ya mwanzo. Na huyu Mr. Frog kayasahau kabisa, amekaa na kula zake raha kwenye kiti chake kinazunguka. Kiti kinazunguka kabisa. Yule mwalimu kaingia, kwa sababu ana haraka, kampa dokumenti zake akamwambia, jamaa, mwanangu anaumwa. Sasa nimeambiwa nikija hapa ukinisainia hata leo naweza nikaondoka. Mr. Frog akamwangalia. Akachukua peni akamsainia, akagonga na muhuri. Chura akashika muhuri anagonga pale. Ili wao watoke nje ya nchi, chura ameshika. Chura ameshika nini? Anagonga pale. Nke. Mwalimu kuchukua dokumenti zake, asante sana bwana. Mimi naondoka bwana. Naenda bwana. Haya, haya. Lakini kabla hajaondoka Mr. Frog akamwambia tulia hapa. Mwalimu alitumia hilo jina kumuita mwalimu. Mimi mtu amenijuaje? Wakati ndo kwanza leo nakuja kukutana naye. Adui yako anaweza akajisahaulisha. Wewe ambaye umepitia mateso huwezi sahau. Yule mwalimu amejisahaulisha. Mwambie jirani yako, mwalimu amejisahaulisha bwana. Kajisahaulisha kabisa, akumbuki hata maisha yale ya mwanzo kama kulikuwa kuna Mr. Frog. Sasa leo yule Mr. Frog wa kurukaruka darasani anamsaidia. Kagonga muhuri. Mr. Frog huyo. Yule mwalimu akakumbushwa. Hivi unamkumbuka Mr. Frog? Mwalimu akasema mimi simkumbuki. Kumbe kamejisahaulisha. Sio kwamba akamkumbuki, kanamjua vizuri. Tena kanamkumbuka sawa sawa. Hakuna mwanafunzi uliyemuita kenge darasani afu kaacha kumkumbuka, lazima ukumbuke. Hata mimi upo mwalimu wangu ambaye nikikutana naye hata sasa hivi hapa anaweza akaniita Grace vipi? Ila darasani alikuwa ananiita kenge. Mr. Frog akamwambia sawa, kama mkumbuki Mr. Frog, nikukumbushe. Unamkumbuka Jackson Lusekelo? Akamwambia namkumbuka. Alikuwa anakaa dawati la nyuma kabisa. Namkumbuka mpaka na dawati yake nalikumbuka jamani. Akamwambia ndiye unayeongea naye sasa. Mwalimu akashtuka kwanza. Hivi yani macho yangu au mimi kipofu? Mr. Frog kabisa yule nilikuwa namuita darasani. Sasa anaanza kukumbuka Mr. Frog. Si alisema amesahau? Mbona sasa amekumbuka? Mr. Frog. Nisamehe sana rafiki yangu. Najua haya ni maisha tu, tulikuwa tunaitana machula darasani. Samahani sana. Adui yako anakusahau wewe, lakini wewe huwezi kumsahau adui yako. Ipo siku utamsaidia. Atakapopata changamoto lazima apitie kwako. Mr. Frog akamwambia usikate tamaa bwana, usivunjike moyo, usirudi nyuma. Mimi nimekusaidia tu mwalimu wangu, nenda na amani. Yule mwalimu kasema haya haya, katoka, kaondoka. Na nyinyi walimu mlioko mahali hapa, haijalishi ni mwalimu wa kanisani, uwe mwalimu wa darasani, mwalimu wa tuition, usipende kuwaita watoto majina mabaya. Hata kanisani unaweza ukawepo unamuita mtoto majina mabaya, yanamkatisha tamaa. Hata kwa kumfokea tu unaweza kukatisha tamaa. Kwa mfano mimi hapa napenda sana kuimba, ila sauti sina. Yaani nikiimba hapa Simba wa Yuda mtacheka wote, mbavu hamna. Sauti hakuna kabisa. Nimekaa mule darasani naimba. Sasa katika kuimba kwangu nakosea sana sauti. Mwalimu akawa ananiambia wewe na sauti lako ah. Nikakata tamaa, nikasema kuimba mimi sitaki tena. Sasa mimi kuimba nitakuwa nakaa kule nyuma, nitaongoza maombi hapo afu nitarudi. Nilipoambiwa kwamba utasimama kwa mchungaji, nikasema afadhali. Bora hata niwe mchungaji bwana. Bora hata nihubiri kuliko kuimba hapa watoto wanacheka bwana. Lakini bado kuna kitu kinanisukuma ndani yangu. Zile nyimbo ambazo tulikuwa tunafundishwa na mwalimu, zipo siku nitazipigia gospel hapa. Wote mtakimbia. Haijalishi ni sauti ya chura, ya kenge, ya mbuzi. Usikubali kumkatisha mwanafunzi tamaa hata kama anaimba li sauti libaya. Utakapomkatisha tamaa, yupo ambaye hata kusikiliza. Anaona kama unamzidishia tu mwendo, mwenyewe anaendelea kwenda. Mimi sirudi nyuma hata kwa maneno ya wanadamu.
Sirudi nyuma, hata ukaja Sanbala tuliyosoma chuo, sirudi nyuma. Lazima niendelee mbele. Kama ni kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu lazima litimie. Huyu Yusufu, ndugu zake wa huku nyuma bado alimsahau Yusufu, lakini Yusufu yeye alisahau yale maisha yake ya awali, lakini ndugu zake aliwakumbuka. Njaa ilipokaribia, wale ndugu zake walikuja kutafuta chakula. Twende tuangalie. Fungua na mimi Mwanzo sura ya 42 mstari wa 5. Biblia inasema wana wa Israeli wakaja wanunue chakula. Miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja, wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona ndugu zake akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao, akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi nyinyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia, wapelelezi nyinyi mmekuja ili muone utupu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya Yusufu tayari imefanya nini? Aliota miganda 11 imeinama kwenye mganda wake. Tumesoma hapa, wameinama kifudifudi. Tayari ile ndoto imetimia. Hata kwako leo unaweza ukawa una ndoto yako. Yamkini watu wanaweza wakakudharau katika hiyo ndoto ambayo ulionayo. Usikate tamaa, mshikilie Mungu. Mungu ndiye awezaye kukupa majibu ya ndoto yako, sio mwanadamu. Ng'ang'ana vyovyote vile uwezavyo ili kieleweke. Usikubali kurudi nyuma. Yusufu mbona hakurudi nyuma? Na alikuwa ni mtu wa kale. Yusufu alikuwa ni mtu wa kale, hata sasa hayupo. Sasa yale ya kale yalipita. Tazama haya ni mapya, basi ngoja tu yaendee haya. Lazima ujifunze hata kwa wale wa kale. Mbona Yusufu hakukata tamaa? Usikate tamaa katika majaribu unayoyapitia. Yupo Mungu awezaye kuyafanya hayo majaribu yakawa kama karatasi tu linapeperuka. Tunamsoma Yusufu huyu ameinamiwa na ndugu zake. Yusufu hakurudi nyuma, Yusufu alisonga mbele. Kutoka kwenye maneno machafu kaingia kwenye shimo, biashara, mpaka leo hii ndoto yake imetimia. Hakukubali kurudi nyuma Yusufu. Aling'ang'ania hatima yake. Alisema kama ni Mungu ameliweka basi lazima litimie. Hakuna mwanadamu awezaye kuzuia. Huyu Yusufu hakurudi nyuma, Yusufu aliendelea mbele. Na hao ndugu zake walipokuja kununua chakula walimsahau. Kama kwa Mr. Frog, yule mwalimu kaja amemsahau, ila Mr. Frog anamkumbuka. Ndio hata kwa Yusufu walivyokuja wale ndugu zake walimsahau, ila yeye aliwakumbuka. Hakutaka kujitambulisha kwao, aliwaangalia tu. Akasema ni wapelelezi nyinyi, mmekuja kuona utupu wa nchi. Wakaanza kujitetea, oh, sisi ni watoto wa mtu mmoja bwana, tumekuja tununue chakula, sio kupeleleza nchi. Wanapiga magoti, wanamsujudia. Zile ndoto za Yusufu zinatimia sasa. Wanasahau ya kwamba lile neno lililokuwa nyuma kule Yusufu anaota ndoto inakuja kutimia leo. Adui uwezaje kumsahau adui yako? Ah, bwana hawajasahau, hawa wanajisahaulisha. Wanajifanya kwamba amesahau sahau tu, ila wamejisahaulisha bwana. Yusufu ndoto yake ilitimia pale. Hata leo hii unaweza ukawa una ndoto yako inaweza ikatimia kwa mazingira yoyote yale. Iwe umepitishwa gerezani, umepita kwenye watu wanaokusema vibaya, ndoto yako lazima itimie. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako njema machoni pa Bwana.